Nataka kupeana ujumbe wangu kupitia hii slippers. Huyu wa kwanza nitamchukua kama rais wa Kenya. Hii ama hii ya pili nitaichukua kama viongozi wa Kenya. Na hii ya tatu nitaichukua kama raia wa kawaida wa nchi ya Kenya. Na hii nitaichukua kama nchi ya Kenya yenyewe. Na hii nchi ya Kenya, kama sisi wote tutakuwa tumeishikilia hii nchi ya Kenya, itasonga mbele. Lakini kama rais ataondoka, tubaki ni sisi viongozi ama tubaki ni viongozi na sisi raia wa kawaida tumeshikilia hii nchi ya Kenya, hii nchi haitasonga mbele. Kwa wale wamejaribu kutembea na slippers, hii kitu ya mbele ikitoka hauwezi ukatembea vizuri. Na hii nchi ya Kenya vile vile haiwezi ikasonga mbele vizuri kama kutakosa rais. Huyu nimemchukua kama rais wa nchi ya Kenya. Haya, nchi hii ya Kenya kama itakuwa na rais na ikose viongozi ambao watakuwa wameshikilia hii nchi pia, nchi haitasonga mbele vizuri. Vile vile kwa wale ambao wametumia ama wametembea na slippers, unakutana kwamba kama hii kitu imeng'oka, kutembea ni vigumu sana. Vile vile kama viongozi watakuwa wametoka katika nchi hii ya Kenya ama hawajaishikilia nchi ya Kenya vizuri, hii nchi haitaenda mbele vizuri. Hata kama rais atakuwa imara na wananchi watakuwa imara, viongozi kama hawatakuwa wameshikilia nchi vizuri, nchi haitasonga mbele vizuri. Vile vile kama kutakuwa na rais, huyu ni rais peke yake na nchi ya Kenya. Kama rais peke yake atakuwa atashikilia hii nchi ya Kenya, hii nchi haiwezi ikasonga mbele vizuri, ama hii nchi haiwezi ikasonga mbele vizuri. Rais peke yake akiwa katika nchi ya Kenya ama akiwa ameshikilia hii nchi ya Kenya, haiwezi ikasonga mbele vizuri. Kwa hivyo ndio hii nchi yetu ya Kenya ikaweze kusonga mbele vizuri, tunahitaji tukaweze kuungana sisi wenyewe kwa wenyewe, ama sisi wote tukaweze kuishikilia hii nchi. Viongozi waishikilie nchi, wananchi washikilie nchi, na rais pia akaweze kuishikilia nchi. Tukishikilia wote hii nchi ya Kenya itasonga mbele. Lakini kama rais atatoka ama rais hataishikilia nchi vizuri, ama kama ataishikilia vizuri na viongozi hawajashikilia nchi vizuri, hii nchi bado haitasonga mbele. Na kama rais ataishikilia nchi vizuri, viongozi wakose, wananchi wakose kushikilia hii nchi vizuri, bado nchi haitasonga mbele vizuri. Kwa hivyo tunahitaji kushika nchi pamoja, ama kwa hivyo tunahitaji tukaweze kushikilia hii nchi pamoja. Tuungane sisi wote, tumsaidie hata rais. Rais wetu pia anahitaji msaada. Kuna siku nimewahi kuwa leader kwa shule, lakini ilikuwa ni changamoto kwangu sana. Kwa nini? Niliyapitia mengi. Naamka asubuhi, nikishafika shuleni naambiwa kwamba leo ni wewe unaenda kusimama nje ukaweze kuelekeza watu. Shida yoyote ikitokea ni mimi nilikuwa naulizwa, maana nilikuwa kiongozi pale shuleni. Nikajiusulu na siku moja, maana yalinishinda. Na huyu ni rais anaongoza watu wengi sana kwa nchi hii ya Kenya. Rais peke yake hawezi. Kama mimi shule ilinishinda, na ilikuwa shule ambayo hata watu hawafiki 1000 na wakanishinda. Na je, rais ambaye ameshikilia mamilioni ya watu ambao anawaongoza, je, ataweza peke yake kweli? Hawezi. Tunafaa tukaweze kumsaidia pia na rais. Maana kila kitu ikitendeka kidogo hivi, oh rais, ukiona unasikia mtu ameua mwingine, rais saidia. Sasa rais wetu huyu atasaidia nani, akose kusaidia nani? Kwa hivyo tunahitaji umoja. Unakuta kwamba kuna shida imetokea mahali, unakuta kwamba kuna watu wengine mahali fulani wako kwa mashida, kuna watu wengine wako kwa mafuriko, rais tusaidie. Rais peke yake hawezi. Tunahitaji sisi wote tukaweze kuungana kama Wakenya na tukaweze kusaidia hii nchi ya Kenya. Na nyinyi viongozi ama hata wewe rais, nakusihi, hii nafasi ambayo uko nayo kuwa rais umepewa na hawa raia, na kwa hivyo wasaidie, maana hata peke yako hauwezi. Wananchi hawa wakufe, ubaki peke yako, hakuna vile utakuja kuongoza nchi hii, na hakuna vile utafurahia uongozi wako. Uongozi mwema ni kuongoza watu na kuwasaidia ipasavyo. Na kwa hivyo kama viongozi wa nchi hii ya Kenya, msiwaache raia ambao wamewapea hiyo nafasi ambayo mko nayo. Nafasi ambayo uko nayo, wakati umeingia kwa hiyo nafasi, usione kwamba ni wewe mwenyewe umejiingiza mahali pale. Ni bidii ya hawa wananchi, wameona kwamba wewe ni kiongozi ambao unafaa, wamekupea huo uongozi, lakini wewe unautumia vibaya. Badala ya kuwasaidia, wewe mwenyewe unajenga ya kwako peke yako. Jenga na hata wengine. Hakuna siku utafurahia uongozi wako kama raia wenzako wanalia. Hakuna siku utafurahia uongozi wako kama kuna watu wengine mahali wanateseka. Hakuna siku utafurahia uongozi wako kama kuna watu mahali wako na njaa na wewe kwako unakula. Kwa hivyo saidia nchi ya Kenya, saidia wananchi. Tumewachagua mkaweze kusimama kwenye pengo kutusaidia katika kimaisha. Kuna watu mahali fulani hata hawajai ona hata milioni 1 kwa maisha yao, lakini wewe uko na mamilioni ya pesa, lakini bado unaendelea kutafuta pesa. Pesa zina mwisho. Maisha haya tunayoishi yana mwisho. Saidia mwenzako, nisaidie hata nami pia siku moja nikasema kwamba hakika nilisaidia na mtu mmoja. Ukinisaidia mimi nami nisaidie mwingine, nchi hii ya Kenya itasonga mbele. Lakini kama itakuwa ni nyinyi wenyewe watajiri mnasaidiana nyinyi kwa wenyewe, hakuna siku nchi hii itasonga mbele. Tutalia umasikini, tulie maisha imepanda, lakini sisi wenyewe ndio tunaleta nchi hii chini. Kwa nini? Huwezi niambia maisha imekuwa ngumu. Kuna watu wengine wanalia shida, hata unga hawana ya kukula, lakini kuna mtu hiyo siku ananunua gari. Kuna watu wanalia, hakuna kitu, nitafanya, nitaenda kwa nani, nitakimbia kwa nani? Na hiyo siku unakuta kwamba kuna mwingine naye hata huenda amenunua ndege. Kwa hivyo tusaidianeni jameni, tusaidianeni. Nisaidie mimi nami nikakusaidie wewe. Katika umoja nchi hii ya Kenya itasonga mbele. Tuungane pamoja tukaweze kuendelesha nchi ya Kenya. Mungu awabariki. Naitwa Daniel.